Star Extension Media Pro ni kituo chako bora cha matangazo kwa njia ya mtandao kwa habari mbalimbali toka duniani kote, vipindi vya nyimbo za Bongo Flava, vipindi vya nyimbo za Injili, filamu za Kiswahili na vipindi vingine vingi. Ni hapa Star Extension Media Pro. Kamata fursa kama wewe ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, nyimbo za Bongo Flava,
Ila majibu ya upendo ulishakosa.
mwigizaji wa filamu.
Wewe kwenda kuonana na wewe dada yako tu ndio unasema unachoka. Unachoka nini sasa?
Kama mimi kwenda kuonana na dada yangu kimekukera basi.
Usikose fursa hii ya kutangaza kazi zako. Star Extension Media Pro inakupa ofa ya kukutangaza kwa miezi 6 bure kabisa bila malipo yoyote. Star Extension Media Pro kwa sasa inapatikana kwa njia ya mtandao wa Facebook na YouTube. Star Extension Media Pro, tupo karibu na wewe.
Ndugu mtazamaji, karibu kwenye Star Extension Media Pro, media ambayo mnaipenda na kuifuatilia sana kwa karibu. Yani leo hatuko UK, tuko Norway kwa ajili ya kuwatafutia wasanii ambao mnataka kusikia kutoka kwa wasanii ambao mnafuatilia kazi zao, wasanii ambao wanawabariki kupitia vipaji vyao. Yani kwa bila kawia sana, leo nina mgeni wetu ambaye anaitwa kwa jina la Dada Deborah Nyembo. Yani ningeomba nimtambulishe kwenu. Haya, mgeni wetu karibu sana kwenye Star Extension.
Asante, nashukuru pia.
Ya vipi mchana wa leo mmepitishaje?
Naye tunashukuru Mungu, hatuwezi complain kabisa.
Okay. Yani inaweza nitoe kwanza shukrani zangu kwa kuweza kuitika mwaliko wetu wa kufika kwenye Star Extension Media Pro.
Tunashukuru pia kwa kutukaribisha.
Yani sister, najua kama nimekuintroduce lakini ningependa ujiintroduce mwenyewe kwa mashabiki wako na watu wote ambao wanatufuata kwa sasa hivi.
Ya, kwa majina naitwa Deborah Nyembo, kama vile mnanijua na mnanisikia. I'm a gospel singer here in Norway. Na nimeolewa, niko na mume wangu ambaye anaitwa David Jermos na niko na mtoto wa kiume ambaye anaitwa Junior. So nashukuru sana kwa maombi yenu, kwa support, kwa kutufuatilia. Mungu awabariki na tunawapenda sana. Amen.
Yani ndugu mtazamaji, kama jinsi unavyosikia, unasikia dada anajitambulisha kwa jina la Deborah Nyembo, yani kivyangu hakukuwa maana kusema nimtambulishe kwa sababu tayari mmeshamfahamu kazi zake, mnaishazisikia, yani anabariki watu kupitia kipaji cha uimbaji ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu. Na labda kwa kukumbusha tu kidogo, tunawatilia flash kidogo ili mzidi kumfahamu vizuri.
Hallelujah. Bitil vera prisila hara. Ingena sondayasus. Do us do. Ingena sondai. Do us do. Ingena sondai Jesus. Do us do. Ingena sondai. Do us do. Do us do. Ingena sondai. Luwe, luwe, luwe wa baba luwe, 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 luwe wa mama luwe.
Yani sister, tungeweza kusema kama kuna wakati fulani hivi sister, ulikuwa na umri wa miaka 6, ana mbele ya bado haujakuwa na umri wa miaka 6, kulikuwa matatizo fulani kama magonjwa hivi yalikutokea. Unaweza kuwafasiria ndugu watazamaji ambao wanatufuata kama ilikuwaje hivi?
Yeah. Ndio, kwa sababu kufuatana na gisi mama ambaye ananiambia wakati nilikuwa nazaliwa nilikuwa niko na magonjwa kama vile magonjwa ya kikohozi sana, nilikuwa kama vile na shida ya afya. So kulikuwa kipindi ambao alienda kwa waganga wote wakasema hapa kumeshaisha, hawezi nisaidia kitu, na ndio alikuwa mwisho wangu. Lakini mama hakukata tamaa, alimwomba Mungu akasema ninapoishi tu, nikiishi, Mungu akinipatia chance nitaishi kumtumikia, kumwimbia. Na nashukuru sana, nafurahi sana Namshukuru Mungu kwa sababu alinipatia mama mzuri, wazazi wangu wazuri sana.
Amina.
Kwa sababu sio wazazi wote ambao wanaita Mungu kwa hiyo wakati, unaona. Wakati daktari amekwambia imeisha na inaishia hapo, lakini mama hakukata tamaa. Unaona, alijipa moyo, akaniombea na Mungu alijitukuza. Wakati Mungu alinitunza kwenye 6 years, nashukuru Mungu kwa sababu ile kitu ambayo mama alitamuka kifanyike nilikuwa nakisikia ndani yangu. So nilikuwa nasikia nikisikia nyimbo za injili zikianza imbwa, najisikia kama kuna kitu. Na kama sisikie nyimbo ni kama vile nimegonjwa. Unaona, nilikuwa najisikia kama vile hakuna kingine mpaka nyimbo tu. Worship. So kama siko kanisani ama umenikataza kuimba ni kama vile umeniua.
Amina sana. Yani ndugu mtazamaji, kama jinsi unaendelea kutufuata na kutusikiliza, ni kusema kama sister wetu kuna wakati fulani, wakati alikuwa kingali na umri wa miaka mdogo zaidi, aliumwa sana, lakini wakati mzazi
Alipoomba.
alipoomba ndipo dada yetu sasa Deborah na yeye alipona. Sasa naweza kusema magonjwa kama hiyo tangu hapo penyewe sister ulipona hadi leo magonjwa hiyo inarudilia au imeshamalizika kabisa?
Na imeshamalizika kwa kweli.
Imeshamalizika kabisa.
Imeshaisha.
Yaani bye bye.
Bye bye.
Amina sana. Sasa kwa ulizo wengine sister ni kusema kama ndugu mtazamaji angependa kujua dream fulani ndani ya maisha yako. Yaani naona kama mimi kivyangu wakati niko mdogo nilikuwa na dream sana kuwa yani video producer, music producer. Yani nilikuwa mtu ambaye naweza kutumika kwenye TV vitu fulani fulani. Mwenyezi Mungu alinisaidia kidogo, kwa sasa naweza kusema kama nilimaliza ile. Sasa sister, na wewe pengine wakati ulikuwa ngali bado mdogo ulikuwa na dream fulani hivi?
Wow, wakati nilikuwa mdogo nilikuwa na dream kuwa a nurse, kuwa a nurse, kutumika na watu wagonjwa. Na at the same time nilikuwa tena nafikiria kutumika na watu katika worship. Maanake nitunze watu katika mwili na katika kiroho.
Na kiroho. Sasa kwa sasa sister unatunza hapa kwa sasa uko nasi ambao unatutibia, hata mimi pia umeshawahi kunitibia, nasikia nyimbo zako kila siku 24 hours.
Amen. Mungu asifiwe.
Sasa kwa kutibia watu physically, je, hiyo ndoto imeshatimia au la?
Wow, niko kwenye process zayo, nimeshafika mbali kidogo, lakini kuna vitu ambavyo napasha niongeza juu nikuwe nurse. Lakini namshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu. Kwa hiyo haina kusema kama, sio kusema kama kufuatilia zaidi kipaji cha ndoto, kufuatilia zaidi ndoto zako inazuiwa na uimbaji?
Niko njiani. Amna.
Amna. Kwa hiyo naweza kusema tena uimbaji haikuwa ndoto yako.
Uimbaji hakuwa ndoto wangu.
Haikuwa ndoto.
Uimbaji ulikuwa ni mwito.
Yani ilikuwa ni wito ndio.
Ile calling.
Yani ndugu mtazamaji, tungependa kukuambia kama sister wakati aligonjwa sana, akisikia nyimbo za Injili alipona, na wakati aliamua sasa kuanza kumtumikia Mwenyezi Mungu, kumwimbia, magonjwa ilienda kabisa. Ni kusema kama dada yetu aliitwa kwa kazi ambayo anaifanya ni wito, yani haikuwa dream yake. Sasa sister, tunaweza kusema kama tangu uanze kazi ya uimbaji hadi mpaka leo umesha rekodi albamu ngapi hivi?
Niko na album mbili, alafu na subiri ya tatu ambayo itatoka kwenye mwezi wa 5, Mungu akitusaidia.
Okay, yeah.
Ndio. Ya kwanza ambayo inaitwa Jipe Moyo, kwenye kuko nyimbo ya Simameni.
Jipe Moyo.
Alafu ya pili ambayo inasema Lord Speak to Us, kwenye kuko nyimbo ya Shuka Sema Nasi. Kwa juzi nyimbo watu wa mingi wanajua.
Shuka Sema Nasi. Yani hiyo nyimbo, ndugu mtazamaji, tutaongelea kuhusu hiyo nyimbo. Baba shuka, shuka baba. Yani sasa sister, mtu akitamani kuipata hiyo album ya kwanza, album ya kwanza kwanza tunaweza kusema ilifanyaje kimarket? Yani ulifanya?
Well, wakati nilitoa CD, sikutoa CD kwa sababu nipate kitu.
Ndio. Ndio.
Yeah. Ni kama nilikuwa nataka ni release something in people. So nikisema kimarketing sikupata kitu. CD nyingi nilizigawa kabisa. Na mingi nilizipana kwa bure.
Yani
Alafu na CD ya pili hivyo hivyo, lakini ya tatu hapa ndo nasema sasa hivyo.
Ndio.
Ni ya tuone gisi Mungu.
Kidogo kidogo kabisa, kwa sababu ni vizuri kusupport. Yani ndugu mtazamaji, tunaweza tukasema Dada yetu hapa anatutibia sasa, yani mimi kivyangu nakuwa nangoja sasa akanitibie physically. Yani anatutibia spiritually, lakini tukiangalia kazi yenyewe sana ni ngumu sana. Kwa hiyo ni vizuri sana kusupport kazi zake, na tukingojea album yake inakuja ya tatu itakuwa inaitwaje sister vile?
Actually kwa sasa hivi hatuyatia kwenye, sijapanga kwenye itaitwa nini. Na ngoja kidogo nione nyimbo gesi zitapitana afu tutatia jina album mtaijua.
Ah, sister. Yani jina ya album bado haijajulikana. Naweza kafikia mtoto anazaliwa bila jina bado.
Imejulikana.
Ndio kama wazungu huku jina ya mtoto inatoka mkitabu.
Lakini unajua kwa sababu upati yake CD jina tu. Hiyo ndio kitu kenye sifanyaki.
Aha. Aha.
Unapata CD kufuatana na jina ambayo title Mungu amekupa. Unaona, au upanake tu CD kwa kutumia kichwa chako.
Aha.
Kwa juu ile title it speaks something, you know? So you can't just put it there and you think it's okay.
It's okay. No.
Kama Jipe Moyo, unajua message ya Jipe Moyo. Jipe Moyo ni kama vile mtu mwenye eko kwenye shida. Asianguke, unaona, ajipe moyo, kuna kitu ambao Mungu. Ukifuata hiyo nyimbo niliimba Jipe Moyo mama utashinda. Hata Yesu aliyapitia, maana yake nilikuwa nataka kuongelea ajipe moyo.
Ah, sasa sister chunga kwa hapo tupatie kwanza voko kidogo ya Jipe Moyo.
Okay? Jipe moyo mama, utashinda. Jipe moyo mama, utashinda. Yesu alipitia majaribu. Yesu alipitia vikwazo. Yesu alipitia mateso, nayo yote aliyashinda.
Amen, amen. Yesu alipitia mateso na aliyashinda. Kwa hiyo jipe moyo na wewe utashinda. Ukiwa kama ni mwana wa Yesu utashinda. Yaani message nzuri sana sister. Yaani hiyo ilikuwa ni inspiration fulani hivi. Yaani hongera sana kwa hiyo nyimbo kwa sababu ni nyimbo nzuri sana. Kwa hiyo mtu akitafuta hiyo CD ya kwanza anaweza kaipata aje?
Wow.
Hiyo CD ambayo kuna hiyo nyimbo, yani ni album ya kwanza.
Ndio. Jipe Moyo.
Anaweza kaipata aje?
Unaweza ipata kama una any contact kwenye Facebook, unaniandikia tu pale alafu address zako kila kitu mimi nakutumia. Sasa juu tulikuwa na website alafu tukaisimamisha kwa vitu vilipitikana, so website yangu tutafungua itakuwa rahisi kwa watu kununua, lakini kwa sasa hivi unaweza kuniandikia tu kwenye Facebook, niko hapo kila muda.
Okay.
So,
Na album ya pili pia mtu akitamani kuipata nayo ataipata hivyo hivyo tu.
hivyo hivyo.
Yaani kule ndio kuko Shuka Baba.
Ndio.
Yaani shuka baba, shuka baba, shuka baba. Ile nyimbo sister nayo pia tungependa uiongelee kwa kwanza kidogo ile nyimbo, kwa sababu mimi kivyangu wakati nasikia ile nyimbo nakuwa nasikia kama baridi moyo inaniingilia hivi. Sasa nakuwa najiuliza hii inspiration ilikuwaje kwanza? Yaani ni wimbo ulikuja, yaani sister mwenyewe ndio unaweza tu kufasiria kama hii wimbo ilikujaje.
Unajua naweza kuambia kitu kimoja kwa juu nilikutana na vijana ambao walikuwa wananiuliza eti Deborah, unasikia kwa sauti ya Mungu? Mungu asemaki tena. Alafu nikamwambia Mungu anaenda anaongea. Lakini sisi ndio tu hatumsikii.
Ndio.
Kama kivyangu mimi naenda namsikia.
Amen.
Juu inafuatana na relationship gani uko nayo katikati wewe na Mungu.
Amen.
Ukiinvest time kwa Mungu, Mungu naye ata invest time kwako.
Kwako.
So speak to us Lord. Shuka sema nasi ni nyimbo ambayo nilikuwa namwambia Mungu kwa sababu alituahidi. Unaona, alisema atasema na sisi. Tunapomuita atatuitika. So ilikuwa ni muda wa kusema Mungu apate kuzungumza na sisi kwenye generation yetu hapa. Na hii nyimbo nilipata kwenye wakati nilikuwa kwenye maombi afu nasinzia. So nikaiona niko kwenye ndoto naiimba. So nilipoamka nilirekodi tu hiyo nyimbo alafu nikaenda imba mu studio.
Wow. Hongera sana. Yaani ndugu mtazamaji, naweza kusema hiyo nyimbo kama hujawahi kuiona ni nyimbo nzuri sana. Kwanza iko kwenye description box yetu ya YouTube hapo chini unaweza ukaipata, na pia tunaomba tukupatie kwanza vionjo kidogo vya hiyo nyimbo alafu tutaendelea bash.
Yesu, sema nasi Jehova, nia yetu ni tayari kusikia Baba. Oh. Shuka sema nasi, yeah, shuka sema nasi Baba, shuka sema nasi, yeah, shuka sema nasi Baba, shuka sema Sema nasi, yeah, shuka, sema nasi, Baba, sema nasi, yeah,
Shuka, sema, Baba.
Welcome back, welcome back. Sasa sister, naona nyimbo kama hii. Mi kwangu album hii yafuata itakuwa na nyimbo kwa ngapi?
Itakuwa na nyimbo kikumbuka tuone 6, kifikiria kwa joto ya kuja mbali. Ya, itakuja na nyimbo 6.
Itakuwa na nyimbo 6. Sasa sister, mimi nikiangalia nyimbo kama Baba Shuka, kuna nyimbo kweli inaweza ikafinyaga hiyo nyimbo kweli kwenye album? Kwa hiyo nyimbo 6. Kwa sababu nyimbo hii ya Shuka Baba ni nyimbo moja iko amazing.
Itakuwa. Yeah.
Sasa je, kisana ulijitahidi kweli kwa hiyo album? Tuichungilie, tupatie kwanza, tuichungilie je? Tupatie kwanza honjo kidogo ya Shuka Baba live. Kwa sababu mtu mwenye kututazama, mtazamaji kwa sasa anaweza kusema, haina Sister Deborah hii nyimbo, kwa sababu nyimbo iko vingine ile nyimbo. Yaani tupatie kwanza kionjo kidogo kidogo kwanza tuburudike.
Okay. Shuka sema nasi, yeah, sema nasi, Baba, sema nasi, yeah, sema nasi, Baba, sema nasi, yeah, sema nasi, Baba.
Ndugu mtazamaji, nawazia hii nyimbo uendelee kuifuata sana hadi hata mwisho wa interview. Endelea kuifuata hii nyimbo, utabarikiwa sana. Yaani kama vile sister wetu anapenda tutibie, anatutibia tayari kiroho, yani tunatibiwa. Yaani tunaongezewa vitamin fulani, tunaongezewa nguvu ya kuongeza imani. Yaani sister, kwa hiyo album ya tatu, unajua kwa hiyo album inakuja ya tatu. Umeshafanyia, yani naweza kusema advert, yani umesha publish hiyo album?
Bado sijaipublish, lakini nimeandika tu kama vile kwenye maanani za concert, kama tutakuwa na launching ya CD kwenye 20th of May. So hapo ndipo kwenye inaenda inasemewa. Lakini kwa muda mfupi tu ndatia kidogo tu watu wasikie kuna kitu gani kenye kanaendeka.
Okay.
Kabla haijatoka, kabla hajafika kwenye mwezi wa 5, lakini najaribu kutia hata kitu.
Still alive. Umenifanya ning'are. Bahlalabe, bahlalabe. Jabula.
Ndugu mtazamaji, ningependa kukujulisha pia kama dada yetu Deborah, mimi ningependa kuwa UK. Mniulize kwa nini ningependa kuwa UK kwa kitu kimoja. Watu wenye kuwa hapa Oslo, Norway, yani wanabarikiwa sana. Dada yetu Deborah analeta wasanii hapa wanawaburudisha, yani Wanapata chakula moja kutoka mbinguni, yani watu wanabarikiwa sana. Yani sister, hongera kwanza sana kwa kuleta wasanii wengi hapa.
Nashukuru sana.
Na mwezi unakuja hapa, ndugu mtazamaji, mwezi wa 5 kuko concert hapa Oslo. Yani sister, ningependa wafasirie mwenyewe na kutakuwa wasanii, yani naweza kusema kama dada yetu aliyafanya atayafanya tena. Yani kulikuwa wasanii mliwaona nyuma nyuma hapa, kutakuwa sasa wengine wengi zaidi wasanii ambao mnawafahamu. Yani karibu sana kwenye hiyo concert itakuwa
20th of May.
20th of May. Yani sister, ungeweza ningeomba wafasirie kidogo kuhusu hiyo concert.
Yeah. Tunawakaribisha katika concert ambayo tuko nayo ambayo nita launch album yangu mpya. Kama gisi kaka amesema, ameongea kuhusu wasanii ambao watatoka mbalimbali, waimbaji. Wale wanamfahamu Zaza kutoka South Africa, atakuja ataimba pamoja na sisi, Christina Shusho na Upendo kutoka Tanzania na wengine wengine wa hapa Norway kama Saido the Worshipper, Jojo Mwangaza, SJ Lucas, wako wengi. So nitapenda ukaribie. Sio kusema eti tunataka tujionyeshe tunataka kufanya nini, lakini ni opportunity ambayo Mungu anatupatia ili tupatie kukua katika presence yake. So nitakuomba usikose, ukue katika hii concert ambayo itakuwa. Presence yako tunahitaji, unatuhitaji sisi na sisi tunakuhitaji wewe. Tunahitaji tusupportane. So nitakuomba mamangu, babangu, dadangu, kakangu kwenye huko, karibu sana ili tusupporti na tutafurahia na Mungu atakubariki. Na kupromise kitu kimoja, ukikuja hapa hautarudi jinsi ulikuwa. Mungu akubariki.
Amina. Amina, kwa sababu hata wenyewe kabisa wakikuja watarudia kama jinsi walivyokuwa.
Ndio.
Sasa ndugu mtazamaji, yani tunaomba kwanza tuatilie flash kidogo kuhusu hiyo concert. Yani kwa watu ambao wanatufuatilia pia kwenye mitandao yetu ya kijamii tayari wameshaona hiyo flash. Yani tunaweza tuatilie hiyo flash kuhusu hiyo concert inakuja 20th of May. Flash.
Umenifanya ning'are, umenifanya ning'are Yesu. Hey, umenifanya ning'are, umenifanya ning'are, wewe umenifanya ning'are Yesu.
Karibu tena ndugu mtazamaji kwenye Star Extension. Kama jinsi unatoka unaona hiyo mega concert ambayo itafanyika hapa Oslo. Yani address tutaitia tena hapo, tutaitia hapo chini mwisho wa maongezi yetu ya leo. Yani Star Extension Mic, tunaita Star Extension Mic, tutaitia hapo, na ukitafuta information zaidi kuhusu hiyo concert usio na wasi kutupigia simu ile wakati ukitaka kujua utapata wapi ticket. Sasa sister, nilikuwa na ulizo moja ambayo nilikuwa niko natafuta kuuliza kidogo. Ni kusema kama kwenda ndani sana nikiangalia nyimbo ya Shuka Baba, uandishi wa ile nyimbo yani ilikuwa ni high level kabisa dada. Yani ulitupatia chakula cha mbinguni kabisa kwa ile nyimbo.
Amen.
Nilianza sasa kufikiria kuna vitu fulani ndugu mtazamaji pia tunaweza kugundua kuhusu dada yetu. Dada yetu ni mwandishi wa vitabu. Na kuna kitabu kimoja kinaitwa Destiny. Sasa sister, nilikuwa napenda kujua kidogo kuhusu hicho kitabu Destiny. Ni destiny gani ambayo ulikuwa unaongelea ndani ya hicho kitabu?
Well, nilikuwa naongelea destiny ya kimaisha. Unaona sisi wanadamu Wakati tumezaliwa tuko kwenye challenge.
Ndiyo.
Unaona? Katika challenge mtu ana some people give up, you know? And then some people make it. And then wanasema hivi, mwenye anataka kupata kitu kwa mshindi ni lazima aweze vita, unaona? So inatokana na mtu ambao uko naye. Kuna watu wengine wanaweza kukupatia moyo na wengine wanaweza kukuvunja moyo katika safari. Lakini Destiny Book nilikuwa nataka tu nipatie watu moyo. Ni kama vile nilikuwa nataka kuongelea kuhusu vijana. Unaona sisi kama vile wasichana, zaidi wasichana tuko kama hivi, maisha ikitushinda tunaenda fanya prostitute, tunaenda kufanya nani? Wanasema nini kwa Kiswahili?
Prostitution, yani usharati.
Kwa Kiswahili. Usharati. Unaona tunaenda kuuzisha mili zetu. Ukisoma kwenye kitabu cha Destiny nimeandika ile vitu havifai kwa juu vinaharibisha, vina damage life. You can do that, future be destroyed. You know? So it's better to wait, to hold on, to your destiny. Because shetani anaonaka mbali, unaona, kuliko sisi.
Ndiyo.
So wakati unaanza tembea kwenye destiny yako ya kimaisha, unapaswa kujua kwanza unamchunga Mungu, unamogopa.
Ndiyo.
Na kutembea katika utembee kwenye destiny yako ni lazima utembee na mfano. Juu kama msichana ukienda kufanya usharati kule unalala na wanaume wengine, unaweza pata sida, magonjwa tofauti, inaweza na kukatia maisha. Na ingine unaweza unapata mtoto unasema utoe abortion, unakufa. So nilikuwa nataka niambie wasichana, hata kama maisha yanakuwa magumu we, hata kama una mafuta kupaka, kwa sababu Mungu alikuita hizi kwa cha hivyo gisi huko, ukishaikana ukimuogopa, siku moja tu atakukumbuka.
Amina. Yaani ndugu mtazamaji, shauri nzuri sana inaleta dada yetu Deborah, na tumesema kama huyu ni mwezi wa wamama. Kwa hiyo kama ni mwezi wa wamama, ni mwezi mzuri sana mama ambaye unatufuata kwa mashauri ambayo Sister Deborah anatupatia hapa kutoka ambayo iko ndani ya kitabu cha Destiny. Tukiitumia kwa mashauri ya wamama ni kitu kimoja kizuri sana. Wamama please, yani haya mashauri mazuri sana ya kusema kama msizishe mili kwa ajili ya hivi, kwa ajili ya maisha. Hivi sister, unafikiri kama kwa ule ushauri, yani mwanaume, yani tusiende kwanza hiyo, yani tuseme kama mwanamke
Ni
anaweza kufanya kazi ambayo mwanaume anafanya?
nasema ndio. Kuko wanawake wanafanya kazi ya wanaume ambao wanafanya.
Mwanamke anafanya, anajishughulisha
Inawezekana kama inawezekana ni kazi gani? Kama kazi gani unataka kuongelea?
Yani kazi yoyote tu ambayo mwanaume anaweza kufanya, mwanamke pia anaweza kufanya.
Ndio anaweza fanya.
Kwa hiyo inahitaji tu bidii.
Inahitaji tu bidii.
Yani mama yetu, dada yetu, shangazi yetu, please usiuze mwili. Yani ni vizuri ukakuwa na bidii, utumie bidii ya kutumika kazi yote ambayo unaweza kuifanya.
Ndio. Sikukate kwa sababu kwa kio kitabu nimeexplain kazi gani unaweza unafanya wakati unangoja, kazi gani unaweza unatumika wakati unangoja. Maanake kuna tumapunto tudogo tudogo.
Sasa sister, achia kwanza hapa. Unajua kile kitabu mimi nimeisha kisoma hiki. Yaani tusitoe secret yote hapa. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kile ni kitabu kizuri sana. Mimi nimeisha kisoma kile kitabu. Kwa hiyo tunatafuta tukuelekeze, ukitaka kupata hicho kitabu utakipata je? Yaani sister, unaweza kuambia ndugu watazamaji hicho kitabu kwa wale wagundue mengi zaidi humo ndani.
Ya, mnaweza mnanunua kio kitabu kama vile nilivyosema masidi, mnaweza mnaniandikia message, lakini sana sana unaweza unakipata kwenye Amazon. Kiko pale. So ukienda tu kwenye Amazon andika Destiny, utakikutana pale unanunua. Yeah.
Na uhakikishe kimeandikwa Destiny na hapa chini panaandikwa,
Deborah, kuna jina yangu pale, Deborah Nyembo.
kwa sababu vitabu vya Destiny ni vingi na nini. Alafu hiyo ikikuwa vigumu sana tupigie Star Extension, alafu tutafanya tutamuita dada Deborah na hicho kitabu utakipata. Yaani usikose kupata hicho kitabu.
Asante.
Ni kitabu kizuri sana na ni hapo utagundua kama uandishi wa nyimbo wa dada Deborah huko juu ni kutokana pia na kipaji chake cha pili cha uandishi wa vitabu. Na ni ndani ya hicho kitabu mnajaa mashauri mazuri kabisa. Yaani sister, tunangeweza kusema yani hongera sana kwa uandishi wa kile kitabu. Yaani ni kitabu ambacho mimi nimechukua muda kwa kukisoma na labda nizidi tu kusema kama tuna expect kitabu kingine ambacho nakiandika kwa sasa au to expect au
Kwa sasa hivi Msisubiri kabisa kwa sababu nilikuwa na vitu vingi, kulikuwa harusi, nikajifungua. Hivyo Asante.
Wow, hongera sana dada. Mtoto gani?
Mtoto wa kiume.
Anaitwa nani mtoto?
Junior David.
Junior David. Wow. Jina nzuri sana.
So nilikuwa muda mrefu chini, lakini sasa hivi nimerudi.
Ndio.
Yeah.
Okay, yani lakini tutegemee vitabu vingine vizuri zaidi kushinda hivi.
Ndio, vitakuja. Ndio.
Yani kwa sasa tuenjoy kwanza na kitabu cha Destiny, alafu next sister wetu, kwa sababu hawezi kutuacha tu hivi. Yani ikuwe kama anatuonyesha tu hivi kidogo la no, haitawezi kuwa vizuri sana. Yani ndugu mtazamaji, kama jinsi tu anasema kama vitu vizuri havikawiagi, kusema kama muda ndio unatutupa kidogo, yani tunaanza kuelekea mwisho wa Star Extension Mic, yani maongezi yetu ya leo na dada Deborah. Kwa hiyo kwa kama ulikuwa unategemea maulizo fulani ambayo ulikuwa unatamani kusikia, unaweza ukatuandikia na next time tunaweza tukia tukamwalika dada yetu. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, hata ukiwa mtu wa media ingine ama TV ingine, tunaweza tukwambia kama dada yetu Deborah akampigia simu, tia appointment, yani atakupokea vizuri na hata kuja kwenye TV, yani jia kujibu maswali yetu sisi watu wa media, anapatikana muda wote. Sasa sister, labda tunakaribia mwisho sasa wa kusema tumalize. Kwa hiyo tunajua kama tuko cheku pia na muda wa kupumzika, wasanii na mambo mengi ya kufanya. So kuna kwanza nitafuta kusahau bofu, jina yake ni nani? Ni shemeji yetu.
Yo, my beloved husband.
Yeah.
Jina yake ni David.
Hi brother David, hi. Okay. Okay, kuna message fulani nimemwambia mwezi wa wamama huu.
Ndio, naweza kuambia tu wamama, hongereni. Wamama tusichoke. Wamama, napenda kuongelea wamama sana. Kuna mtu mmoja aliniuliza, sijui nini unaongelea tu wanawake. Kwa hiyo tuko wanawake na napenda kuongelea wanawake sana. Unajua mwanamke kama akitaka kujenga anajenga, na akitaka kubomoa mwanamke anabomoa.
Anabomoa.
So nataka kusimamia tujenge wamama, kwa sababu sisi ndio tunakuza watoto wetu kwenye njia nzuri, sisi ndio tunakomesha nyumba zetu zisimame, sisi ndio tunafanya future ya kesho. So naweza kuambia wamama tusimame na tusirudi nyuma, hata kama tunapitia katika vitu vingi ambao vinavunja moyo, vinaumiza, lakini jipe moyo, utashinda mama.
Amina. Amina. Yaani hiyo ni title nzuri sister. Tujenge wa mama. Tujenge wa mama. Ni title nzuri. Tunaweza si wa Star Extension tukatengeneza hata movie inaitwa Tujenge wa Mama. Sasa tukikualika sister utakuja.
Yeah. Hiyo ikiingiliana na vitu ya kufundisha mama tutakuja.
Karibu sana sister.
Lakini hapo sasa unapaswa kuongea na manager wangu.
Ndio.
Mume wangu.
Okay, yani brother kaka David. Yeah, okay. Ndugu mtazamaji, usisikie mboka sasa kaka David anakuwa nini kaka David, yani ni mtu ambaye mtaongea vizuri sana, mta plan vitu na vitakuwa vizuri sana. Sasa sister, najua vile vile ni mwezi wa mama, tulipenda tu kupasha kidogo kama Star Extension ilikuwa na power show moja inaitwa The Angel Kesho.
Okay.
Yani hiyo show pia tutaomba mwanze kuifuatilia ku YouTube, yani inaongelea mambo kuhusu wamama. Yani ndugu mtazamaji, pia tumekwambia kama tuna show ambayo inaitwa The Angel Kesho, yani tunaipower tu ile show, yani ni ya dada mmoja anaishi Manchester anaitwa kwa jina la Angel. Yani inafundisha namna ya kusuka nywele, kutengeneza nywele, kutia mavipodozi na vitu mbalimbali. Inapatikana pia kwenye channel ya YouTube.
Okay.
Ndio, yani hiyo nayo pia ni nzuri. Yani sister, ungetoa yani salamu mbili tatu, yani, lakini nahuzunika sana, inaisha mbele ya wakati, lakini muda ndio unaisha dada. Kwa hiyo salamu kidogo kwa watu ambao ungependa kuwatolea salamu.
Ndio, nilitaka kuwasalimia ambao wananifuata England, wale ambao Canada, wale ambao wako Afrika, Kenya, Zambia, hapa Norway, kokote ambao mnatuombea. Nasema tunashukuru kwa maombi yenu, kwa sababu mnatuombea tunafika sehemu ambayo tuko. Na msitusahau kutuombea, muendelee kutuombea juu tufike mbali, twende mbali. Mungu atutumie. Na hivyo hivyo tunawaombea, tunawapenda. Na asanteni sana, tena sana kwa kukamata muda wenu kwa kutusikiliza. Mungu awabariki zaidi, wasupport. Ndaomba mwasupport kaka zetu Star Extension Ili wapate kuendelea, tusiwaache, tuwashike mkono ili wafanikiwe.
Amina. Amina.
Tunashukuru sana kwa kutusupport, kwa kutufuatilia, kwa maombi yenu. Tunaomba msitusahau tena kutuombea jinsi mnatuombea. Mungu awabariki kwa kukamata muda wenu mpate kututazama. Asante sana. Na kitu kingine nataka kusema niko na ka surprise kadogo. Kingine nataka niimbe. Star Extension, you are the best. You are the best. Naomba ndugu zangu tupate kwa support wa Star Extension, kwa wote ambao uko naenda tuwa support, tuwatie moyo na tuwapatie nguvu ili wapate kuona tena sisi kuna watu ambao wanawafuatilia nyuma. Asante sana, Mungu awabariki, tunawapenda.